Tayari kimeumana. Makonda kanyukwa demotion, japo ninajiuliza mbona Mheshimiwa Rais anajisahau mapema? Tayari kimeumana. Makonda kanyukwa demotion, japo ninajiuliza mbona Mheshimiwa Rais anajisahau mapema? Mtazamaji wangu, habari popote pale ulipo, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Hapo ulipo jiulize, je, umesha subscribe hapa katika chaneli yetu hii? Kama bado haujafanya hivyo, basi jua ya kwamba unapitwa na mambo mengi mazuri. Sasa basi, ili usipitwe, fanya kusubscribe hapa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe au kinachosomeka neno subscribe. Kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuzipata habari zote na matukio mbalimbali yaliyofanyiwa upembuzi yakinifu kabisa kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari ikiwemo magazeti, radio na TV, bila kusahau mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtazamaji wangu, muda huu tunayo habari kubwa nyingine tena na nzito sana kumhusu Paul Christian Makonda aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, ambapo nafahamu ya kwamba alihudumu katika nafasi hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mchache sana, yaani muda wa siku 160, na kisha akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha. Sasa chanzo chetu cha habari hii kinatuarifu yafuatayo. Tayari kimeumana, Makonda kanyukwa demotion dot, japo ninajiuliza mbona mheshimiwa dot rais anajisahau mapema. Na Mwalimu John Pambalu. Februari 10, yani mwezi wa pili tarehe 10 mwaka 2024, niliandika makala ndefu sana nikaipa jina Makonda anapoigilizia majibu kwenye swali tofauti. Hata kama ana majibu sahihi, hakika atapata F. Unaweza jisomea kupitia linki, imewekwa linki hapa ya Facebook. Nilipoandika makala hii nilipingwa sana, lakini mimi nilikuwa mbele ya wakati sana. Katika kitabu cha Robert Greene kiitwacho 48 Laws of Power, katika kanuni yake ya kwanza ya mamlaka anasema, never outshine your master, usimtoe nishai bosi wako, daima onekana mdogo kwake, mpe heshima na sifa zote. Utofauti wa Makonda na Mheshimiwa Rais Samia ni kwamba Makonda ana uwezo mkubwa sana wa siasa za hamasa kuliko Mheshimiwa Rais Samia. Yeye Mheshimiwa Rais hana siasa za hoya hoya. Sasa Makonda alipaswa kulitaja jina la Rais Samia kila aya anayoizungumza, na kamwe hakupaswa kabisa kwa namna yoyote kumkumbuka mwenda zake. Hapo angekonga nyoyo za Rais Samia. Iko hivi, kila mtawala humteua mtu kwanza kwa maslahi yake binafsi, halafu ndipo maslahi ya taasisi yanafuata. Inawezekana kabisa akamteua mtu asiyempenda na asiyemhitaji, lakini akijiridhisha kuwa anaweza msaidia mahali fulani, basi atamteua. Mheshimiwa Rais alimteua Makonda akiamini angemsaidia kwenye siasa za ukanda wa Usukumani, ili watu wa kanda ya Ziwa wawe na imani kuwa vijana wa Magufuli wamekumbukwa na Rais Samia, na hayati Magufuli na Rais Samia ni kitu kimoja. Makonda alipaswa kulikumbuka hilo kila aendako kuwa aliteuliwa sio kwa uwezo wake bali kwa kivuli cha hayati kwa maslahi ya Samia, sio marehemu na wafuasi wake. Badala yake akatumia muda mwingi kujijenga yeye binafsi. Wivu wa mamlaka ukaibuka kwa rais, akasahau kuwa Makonda hakuwa kwenye mpango wake binafsi, ila alilazimika kumteua kwa ajili ya mpango wa taasisi kwa muda mrefu, kuteka siasa za ukanda wa Ziwa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2024 2025.
Na kamwe asingeweza kutekeleza mpango huo isipokuwa kwa kujijenga kwanza, halafu ndipo akawaelekeza kuwa kama mnaniamini mimi basi mwaminini na mama pia. Taarifa za kuaminika zinadai kuwa uteuzi wa Makonda ulileta mpasuko mkubwa ndani ya chama. Wazee walioumizwa katika utawala wa awamu ya mwenda zake hawakumuelewa kabisa rais juu ya uteuzi wa Makonda. Hii inanipa wasiwasi mkubwa juu ya tabia ya kugeuka mara kwa mara ya Mheshimiwa Rais baada ya kufanya maamuzi. Makonda sio wa kwanza kugeukwa. Moja, alianza na siasa za maridhiano, mara akageuka kwa kufanya delaying tactics katika kila walichokubaliana. Mbili, akaja na ajenda ya kuandika katiba mpya, mara akageuka kwa kuwaambia Watanzania hamjui chochote, rudini darasani kwa miaka mitatu. Tatu, kamteua Makonda, mara kageuka kabla malengo ya kumtumia katika chaguzi za 2024 2025 hayajafika. Ninajiuliza kwa nini Mheshimiwa Rais hujisahau mapema na kugeuza msimamo wake mara baada ya kufanya maamuzi. Wapo wanaodai kuwa Makonda kupelekwa Arusha ni mbinu za kutaka kutawala siasa za Arusha. Hivi kati ya kutawala siasa za Arusha na siasa za kanda ya Ziwa zenye kura zaidi ya milioni 6, bora kipi? Yaani mtu uliyejipanga na ukaamini angekusaidia Mwanza, Shinyanga, Geita, Simiyu na Tabora, leo unamuondoa ili akakusaidia mkoa mmoja wa Arusha, tena mkoa ulioathirika sana na utawala wa mwenda zake, huku Makonda akiwa beneficiary mkubwa. Unaamini watamwamini? Makonda kuteuliwa ukuu wa mkoa kutoka katika nafasi ya uenezi taifa ni kushushwa cheo, yaani kawaida yule mwenyekiti wa UVCCM aliyekuwa chini ya Makonda sasa atakuwa anampa amri za kutekeleza. Siasa zina dynamics nyingi sana. Pole Makonda, pole wa jina langu John Mongella, usirudi Ukerewe. Njoo Nyegezi nikuelekeze namna ya kufuga samaki kwenye vizimba. Wasalam, John Pambalu. Pole Makonda, pole wa jina langu John Mongella, usirudi Ukerewe. Njoo Nyegezi nikuelekeze namna ya kufuga samaki kwenye vizimba. Wasalam, John Pambalu. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hii imeandikwa na John Pambalu ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa chama cha Chadema, yani chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Humu ndani John Pambalu amezungumza mambo mengi makubwa na mazuri, lakini pia amejaza pointi ama ametoa pointi zilizoshiba kuhusiana na uchambuzi aliofanya juu ya Paul Christian Makonda wakati akiwa katibu wa itikadi na uenezi, lakini pia yeye kuteuliwa kwa katibu wa itikadi na uenezi na Mheshimiwa Rais, na vile vile Paul Christian Makonda kutolewa katika nafasi ya ukatibu wa itikadi na uenezi na kupelekwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mimi sina la ziada, ningependa ni kuachia nafasi uweze kushare na wewe maoni yako kupitia hapo chini kwenye upande wa comment.